Kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Sead Ramovic aweka wazi juu ya kauli ambayo aliitoa wiki 2 zilizopita kuhusiana na ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, namna ambavyo jinsi ilivyo, na alieleza kwamba intensity ama ugumu wa ligi ya Tanzania ni tofauti na ugumu wa ligi za kule magharibi na kaskazini mwa bara la Afrika katika nchi zile kama Tunisia, Morocco, Egypt, lakini pia Ghana, Senegal. Ni ligi za kule zina intensity kubwa, ni ligi ngumu ambazo kimsingi zimekuwa na ushindani wa hali ya juu sana. Hivyo basi kwa upande wao Young Africans kuweza kutolewa katika michuano ya CAF Champions League ni kutokana pia na intensity ya ligi ya kule of course magharibi, na ni kauli ambayo ilichukuliwa katika mitazamo tofauti tofauti na wadau wa soka wa Tanzania ambao wanaifuatilia ligi yao na wanaipenda ligi yao. Ni kana kwamba Sead Ramovic aliidhihaki, alitoa maneno ya kuidhihaki ama ya kuidharau ligi kuu ya Tanzania ya kwamba ni ligi nyepesi ambayo of course haina ushindani, ambapo kimsingi tunafahamu ya kwamba ligi ya Tanzania ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika, ambapo tunatambua Afrika kuna ligi nyingi sana, takriban ligi 36, lakini Tanzania ni ligi ya sita kwa ubora barani Afrika, na hii ni kutokana na intensity yake. Wachambuzi kadha wa kadha wa michezo Tanzania walikuja na mitazamo tofauti tofauti. Kuna wale ambao walisapoti kauli ama statement ya Sead Ramovic ya kwamba alichokisema ni kitu cha kweli, lakini kuna watu ambao walipinga kutokana na hoja zao rukuki ya kwamba alichokisema si kitu sahihi. Mfano afisa habari na mawasiliano wa Azam Media, tunamzungumzia no, Azam Football Club, tunamzungumzia Zaka Zakazi, alieleza kwamba Sead Ramovic is wrong. Sead Ramovic amekosea, alichokisema si kitu sahihi kutokana na uhalisia ya kwamba wapo makocha ambao walihudumu ndani ya kikosi cha Yanga wakasifia ubora wa ligi ya Tanzania.